Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuwa tena tumekutana katika muda huu mzuri wa kujifunza hasa maombi ya kupatana na Roho Mtakatifu kivitendo. Tumepiga hatua na bado tunaendelea mbele kujifunza. Basi kabla hatujaenda kujifunza, tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa yote ambayo Bwana umetenda kwa ajili yetu. Asante kwa sababu Bwana umemtunza kila mmoja mmoja mpaka kufikia tena katika somo hili la leo. Baba, ninasema asante. Twende pamoja, uweza wako katufunike, kazi zako zikapate kuwa pamoja nasi. Chochote kile ambacho shetani amekipanga kikashindwe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante. Ninamshukuru. Sasa tunaendelea na somo letu. Leo tutajifunza jinsi ya kupatana na Roho Mtakatifu au jinsi ya kumwendea Roho Mtakatifu kwa toba. Tunafanyaje sasa ili tupatane na Roho Mtakatifu? Kama tulivyosema katika video iliyopita kuwa ni lazima tumwendee Roho Mtakatifu kwa toba, kwa sababu tulifika mahali tulimhuzunisha, hatukumjali, kwa hiyo tutatubu. Kwa hiyo sasa tunaendaje sasa? Tunamwendeaje Mungu katika toba? Hatuwezi kwenda hivi hivi kama nilivyosema hapo mwanzo, hatuwezi kwenda hivi hivi, ni lazima tuende kwa toba kama tulivyofanya kwa Bwana Yesu. Tuliposikia Injili tulitubu kwa kumaanisha, na kwa Roho Mtakatifu sasa tumesikia neno hili ambayo ni kama Injili ya ambayo inahusiana na kupatana na Roho Mtakatifu. Sasa lazima tuende kwa toba kwa kumaanisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni moto. Ili tuutunze moto ni lazima na sisi tuwe moto. Kwa hiyo tunaendaje? Lazima tuwe moto. Yaani tunaenda kwa toba, pia tujue kuwa Roho Mtakatifu ni moto, lazima tuwe moto. Na tunafanyaje ili tuwe moto sasa? Ni kwa kufunga na kuomba. Ili tuwe moto lazima tufunge na kuomba, na maombi yetu haya ya toba lazima yawe ya kufunga. Tunamwendea kwa kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga hayambadilishi Mungu, bali yanatubadilisha sisi. Maanake Mungu yeye habadiliki, ni yeye yule jana na leo na siku zote. Lakini sisi ndo huwa tunabadilika. Leo tunakuwa na imani kubwa, lakini unaweza kuta baada ya siku mbili tatu imani yetu imekongoloka kabisa, hatuna imani tena kama tulivyokuwa nayo. Kwa hiyo tunajifunza kuwa Yesu